Iweze kueleweka zaidi, na ni siri ya mafanikio na changamoto zake. Siri ya mafanikio na changamoto zake. Sitapenda kukuchosha. Sitapenda kukuchosha. Siri ya mafanikio na changamoto zake. Mafanikio yana siri. Kama nilivyosema, sitakuchosha, lakini unisikilize kwa dakika chache sana. Mafanikio yana siri, lakini pia yana changamoto. Ni muhimu kujua siri za mafanikio. Haya mafanikio nayozungumza ni mafanikio ya kudumu. Yako mafanikio mengine huwa ni mafanikio ya muda mfupi afu yanapotea. Wakati mwingine mtu anaweza akaona amepata mume, akawa na harusi nzuri, watu wakampa zawadi nzuri, sherehe ikawa nzuri, kila mtu akazungumzia harusi ilivyokuwa nzuri, halafu baada ya miezi miwili mitatu ndoa ikafa. Yalikuwa ni mafanikio ya siku chache. Kuna biashara tunaweza kuzianzisha mwanzoni zikaonekana nzuri, zikaenda vizuri, halafu jambo likatokea, biashara ikafa. Nayo ni mafanikio ya muda mfupi. Wengine tunaweza tukapata kazi nzuri sana, mshahara mzuri sana, mambo mazuri sana. Hata wengine katika kazi nzuri wakaanza kupata mambo mazuri, halafu mahali fulani, au kwa sababu usizozijua au kwa sababu ya kazi za shetani, ile baraka ya kazi nzuri ikapotea. Mtoto wetu Dorin alipata kazi nzuri, inampa mshahara mzuri kweli, mtoto mdogo. Siku moja akawa amechoka sana, akachelewa kazini. Alipofika amechelewa sana, wakamwambia inabidi tuzungumzie swala la kazi yako hii. Mtoto akaanza kutetemeka, akatupigia simu, tukamwomba Mungu rehema, tukamwomba Mungu rehema, na baadaye kazini wakamsamehe. Sijui ninazungumza na nani, nataka unisikilize kwa makini. Mafanikio, siri ya mafanikio ya kudumu. Haya mambo unapata baraka, unakaa nayo mwezi mmoja, miezi miwili, mahali pengine moyo umeuma sana, unauma sana. Mtu anaolewa, anakaa na mume wake, mke wake mwaka mmoja, alafu mke anafariki. Mungu anakubariki na mtoto uliyemsubiri kwa muda mrefu. Biblia inasema mshtaki wako Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Anatafuta mahali pa kutia hasara, anatafuta mtu wa kumtia uchungu. Ni kazi yake shetani. Unaweza ukapata baraka, mtoto umemsubiri kwa muda mrefu, unamtunza, baada ya mwaka mmoja anafariki. Lazima tujue siri ya mafanikio ya kudumu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mguse mwenzako mwambie yajue mambo haya, zijue siri hizi. Haleluya. Tukapita tukazungumzia mambo machache wiki iliyopita. Nikasema kwamba katika mafanikio Mungu mwenyewe ametengeneza utaratibu, akaweka watu wanaitwa destiny helpers. Destiny helpers ni watu wamechaguliwa ama na Mungu Kuweza kukusaidia ufike kwenye kusudi lako duniani. Kila mmoja kati yenu hapa amezaliwa, lipo kusudi lako duniani. Usikubali kuishi tu, unaamka unakwenda kazini, unarudi unalala, unaamka unakwenda kazini, unarudi unalala. Lipo kusudi, lazima utafute kulijua. Na for some reason, kwa sababu fulani nilizozijua, huwa haiwi rahisi kwa kila mmoja kulijua kusudi. Wengine amekuja kuligundua kusudi ana miaka 50. Wengine amekuja kulijua kusudi ana miaka 60. Usikubali, lazima ujue kumkimbilia Mungu aliyekuumba akaumba kusudi lako hapa duniani. Shetani anajulikana kuwa bingwa wa kupoteza muda. Shetani anajulikana kuwa bingwa wa kukuletea mtu akakupotezea muda. Mimi naamini kila mtu hapa ndani unachukia unaolewa au unaoa mara ya kwanza, kumbe aliyekuoa au uliyemuoa ni muhuni. Wewe unafikiri unajenga maisha na mtu, baada ya miaka 5 umevumilia mengi, ndoa inakufa, anakuachia mzigo wa mtoto au watoto, unaanza upya tena. Lakini pamoja na hayo yote, lazima tutafute mahali tukatae kupotezewa muda na shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mguse mwenzako kumwambia usikubali kupotezewa muda na shetani. Kwa hiyo destiny helpers wanaokusaidia kwenda kwenye kusudi lako ni watu ambao lazima utafute kuwajua, na kila mtu amepewa destiny helpers. Kazi ni kuwagundua. Bwana ameweka watu wa kukusaidia kwenda mbele. Mwingine inawezekana hajachaguliwa akufikisha kwenye destiny, akufikisha kwenye lengo na kusudi lako duniani, lakini amewekwa akusogeze mwaka mmoja, miaka miwili, halafu baada ya miaka miwili unakutana na mwingine tena ambaye atakuchukua pale kukusogeza mbele mpaka siku moja utafika kwenye kusudi lako duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Zipo aina za destiny helpers. Kuna aina za hawa watu au hawa wanaoitwa wasaidizi wa kule unakokwenda. Nilikaa nikatambua, nikaona aina tano. Nikazungumzia ya kwanza ambayo leo napenda nirudie tena kwa undani kidogo. Napenda nirudie kwa undani kidogo. Hebu tuangalie kwanza hiyo orodha ya hawa destiny helpers, orodha ya hawa ambao wameletwa kusaidia kwenda mbele. Utaiona hapo kwenye screen hiyo orodha. Wale wanaoandika utaandika, wale wanaopiga picha watapiga picha, utaona hiyo orodha. Types of destiny helpers iko pale kwenye email. Types of destiny helpers. Ngoja nikusomee types of destiny helpers. Nimeziorodhesha pamoja, ziko zote pamoja, Wa kwanza kabisa is God the Father. God the Father. Wa pili ni Jesus the Son of God. Wa tatu ni the Holy Spirit. Wa nne ni angelic helpers. Na watano ni watu. Nitaanza na huyu Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa swala la mafanikio yetu. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 26. The book of Deuteronomy chapter 33 verse 26. Mungu anazungumza na watu wake, anajitambulisha, anawakumbusha kitu cha muhimu sana. Deuteronomy chapter 33 verse number 26. Biblia inasema hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshuruni, ajaye amependa juu ya mbingu ili akusaidie. Amepanda juu ya mbingu, amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu anazungumza, ni maneno yanayokupa uhakika kwamba kazi yake Mungu ni kuweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika bidii yake Mungu kukusaidia, anahitaji ushirikiano wako. Sema ushirikiano wangu.
Ushirikiano wangu.
Sema ushirikiano wangu.
Ushirikiano wangu.
Katika mstari huu tunapata picha ya ujumla ya namna ambavyo Mungu anataka kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili ni kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 46 na mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 46 na mstari wa kwanza. Mahali hapa Mungu anajulikana kama God is our refuge. God is our refuge. Mungu ni Mungu ambaye ni nani? Kimbilio. Haleluya. God is our refuge. Kama anaweza kuweka kwenye screen pale. God is our refuge. Tutasoma Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Mstari mmoja tu. Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Nasema Mungu kwetu sisi ni nini? Na ni nini tena? Nguvu. Tena ni nini tena? Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Watu wa Mungu, yaani unaweza ukasahau mistari mingine, huu usiusahau. Hivyo unajua kuna mateso mengine tunayapitia, tunasahau Mungu ni nani. Wakati mwingine unapigwa na matatizo mpaka unasahau Mungu amejiita nani. Biblia inasema hapa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni nguvu na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa shida. Haleluya, haleluya. Nimesema haleluya. Hebu tumpigie Mungu makofi kidogo kwa sababu ya namna ambavyo anajiita kwetu. Yeye ni kimbilio, yeye ni nguvu, yeye ni msaada unaoonekana tele wakati wa shida. Ndugu yangu, nakutia moyo leo, huyu ni Mungu ambaye anataka kuwa msaada kwenda kwenye kusudi lako.
This is God, you the destiny helper. Ni Mungu ambaye anataka kukusaidia uende kwenye kusudi lako. Anajiita yeye ni kimbilio ukibanwa, yeye ni nguvu ukizidiwa, yeye ni msaada ukionewa, yeye ni kimbilio ukizidiwa. Katika jina la Yesu na kuombea ujue kumtegemea Mungu ambaye amekwambia yeye ni kimbilio lako, yeye ni nguvu yako, yeye ni msaada wako. Unaposumbuliwa, inua macho yako juu, tazama juu. Msaada wako unatoka wapi? Unatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Lakini pia Mungu huyu huyu mahali pengine anaitwa ujasiri wetu, God our confidence. Mnanisikia? Sijui kama naweza nikaipata hiyo point hapo, nina vitu nimeviandika. God our confidence. God our confidence. Basi moja nitasoma hapa. God helps us by providing confidence when he walks with us and tells us, fear not. Mungu anatupa ujasiri anapotembea na sisi na kutuambia usiogope. Katika kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10, Isaya sura ya 41 mstari wa 10 mpaka 14, kuna maneno Mungu anazungumza mazito sana. Sikiliza haya maneno. Huyu ni Mungu anakuambia wewe. Ni Mungu ambaye amesema atakusaidia. Mnanisikia watu wa Mungu? Ni Mungu ambaye ni destiny helper wako. Ni Mungu ambaye anataka kukusaidia ufike kwenye kusudi lako duniani. Anasema hivi, usiogope, kwa maana mimi Mungu ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi Mungu ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. My God, my God, my God. Anasema nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya! Nimesema haleluya. Hebu vigelegele vidogo, vigelegele kidogo kwa Bwana Yesu, vigelegele kidogo kwa Mungu wetu. Anasema yeye ni Mungu wetu, yeye atatutia nguvu, yeye atatusaidia, atatushika mkono wa kuume wa haki yake, atatembea na sisi ili aweze kutufikisha alikotutuma katika jina la Yesu. Usiogope, Mungu ni ujasiri wako. Mungu is your confidence. God is your confidence. Yeye atatembea na wewe hata katika maji mengi, atakuwa na wewe katika mabonde, atakuwa na wewe katika kulia kwako, atakuwa na wewe, atakushika mkono. Mungu akikushika mkono, hakuna atakayekudanganya. Mungu akikushika mkono, hakuna atakayekudanganya. Watajaribu, watashindwa, maana Mungu amekushika mkono. Wengine wanajaribu kukupiga chini, wengine kukutukana, wengine kukufanyia mabaya, lakini Mungu anasema mimi nitakushika mkono katika jina la Yesu. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Bwana atembee na wewe, akushike mkono, akupige nguvu, akutie nguvu, akuimarishe. Usiogope mwaka huu, yatakuja mengi mabaya, usiogope. Haleluya! Mungu mzuri sana. Mahali pengine Mungu anaitwa God the breaker of enemy boundaries. Tamwomba Ruta, nazihitaji hizo title sana. Hizo kwenye ile email kabla ya pili ya mwisho niliyokutumia. Nazihitaji hizo. God the breaker of enemy boundaries and limitations. Mungu mvunja mipaka uliowekewa na maadui.
Yeye ni Mungu mvunja mipaka. Mchawi amesema hautafanikiwa. Mchawi amefanya ulozi kwamba hautazaa. Mchawi amefanya ulozi mtoto wako hatafanikiwa. Mungu sasa yeye huwa anavunja hivyo vitu. Mungu sasa huwa anafuta hivyo vitu, maana yeye ndio Mungu anayeweza kavunja vizuizi ambavyo mwanadamu anakuwekea. Tusome habari moja nzuri sana. Tusome habari moja nzuri sana. Utaweza kutiwa moyo na habari hii ambayo utaiona vizuri sana. Kitabu cha Isaya na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Lakini tutaruka tuende tukaanzia mstari wa 25. The book of Acts chapter number 16 verse number 25. The book of Acts chapter number 16 verse 25. Hebu sikia hii habari nzuri ya Mungu anayevunjaga mipaka. Hii ni habari ya Paulo na Sila, tunaijua sisi sote, lakini wakati mwingine unasoma uweze kupata details, upate maelezo yaliyokamilika. Anasema hivi, lakini panapo usiku wa manane, Kiingereza inasema hivi, inasema at the midnight, katikati ya usiku, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Unakumbuka habari? Hawa walisingiziwa. Na walisingiziwaje? Walikutana na mama mmoja. Huyo mama alikuwa anatabiri. Walikuwepo mabwana zake ambao walikuwa wamemwekea roho ya pepo, pepo wa kutabiri. Kwa hiyo akawafanya wakawa matajiri. Huyu mama alipomwona Paulo na Sila akawatambua kama ni watumishi wa Mungu, akaanza kuwa anasema sema anasema sema, lakini Paulo na Sila kwa sababu walikuwa na roho, baadaye wakaanza kujisikia vingine vingine tu, wakamgeukia, wakajua ni pepo ndani yake. Biblia inasema wakakemea lile pepo likatoka. Lilipotoka pepo, kazi ya kutabiri ikafanya nini? Ikafa. Aliyekuwa ameweka pepo ndani ya mwanamke, pesa zimekatika. Akakasirika, akaenda kuwatengenezea uongo. Ninyi watu wa Mungu, mguse mwenzako mwambie kisikilize hiki. Nataka usisinzie, nakwambia kitu cha muhimu sana. Paulo na Sila wamemkomboa mwanamke aliyeteswa miaka mingi na pepo. Walichokifanya, walikemea lile pepo likatoka. Kuna watu wanapenda kuombea sana wagonjwa. Kuna watu wanapenda sana kuombea watu. Mguse mwenzako mwambie unapenda kuombea wewe. Mguse vizuri. Kitambaa. Jamani, hivi mnanisikiliza kweli? Kuna watu wanapenda kuombea. Unajua kwa nini? Kwa sababu huwa kuna raha fulani tunaipataga kwenye kuombea. Kuna wengine tunapenda kuombea watu na sababu za kibinafsi. Tunapenda sifa. Tena wakati mwingine kuna wengine tunapenda tukimwombea mtu. Thank you so much. Kuna wengine tunapenda tukimwombea mtu aanguke. Na kama unataka upate sifa nzuri, unaona anagoma kuanguka, aanguki. Wengine huwa wanasukuma kidogo. Hujaona eh? Yeah, wengine wanasukuma kidogo. Sukuma. Au wanakuja na nguvu, unasikia katika jina la Yesu toka. Anakusukuma chini. Alafu anainua mikono, Bwana ametenda. Bwana ametenda. Uwe mwangalifu sana. Mimi na Pastor Nnunu, Mungu ametusaidia, ametubariki.
Tangu nikiwa kwa mzee wangu alitufundisha kuwaombea wagonjwa wenye mapepo, na Bwana akatupa baraka yake kwa neema yake tu kuwaombea wagonjwa wenye mapepo. Mwingine anaweza akapata shida sana, lakini sisi Mungu ametupa neema. Nimesema neema, amen? Neema tu. Tumewaombea watu wengi sana, wengi. Unahitaji kujua historia hili kanisa, wengi sana. Paulo na Sila wakamwombea mama, pepo likatoka. Hapo hapo shetani akatengeneza kitu kinaitwa retaliation, kulipiza kisasi. Unaweza ukapenda sifa za madhabahu, hautakuwa wa kwanza. Kuna wapiga gita tuliwaona wakapenda madhabahu wakaacha gita. Madhabahu, watu wa Mungu, tutakuwa na somo la kufundisha kuhusu madhabahu uweze kuelewa. Usipoelewa unaweza ukafikiri kwamba madhabahu ni kwa ajili ya kucheza muziki. Unaweza ukadhani madhabahu ni kwa ajili ya kurukaruka. Madhabahu sio kwa ajili ya kurukaruka. Madhabahu ni takatifu. Na ndio maana hata kuja madhabahuni umevaa vingine vingine, sisi wengine tunatetemeka. Mnanisikia? Kuja madhabahuni umevaa vingine vingine, sisi wengine tunatetemeka. Madhabahu ni mahali Mungu anaishi. Huwezi kuikimbilia tu kwa sababu ya sifa za madhabahu. Moto unakuwaga baada ya kutoka kwenye madhabahu unarudi nyumbani. Huwezi kujua mwaka jana mwezi wa kwanza, sasa ni mwaka umetimia, tarehe 1 tumetoka hapa kanisani kwenye maombi ya mkesha ya mwaka mpya. Tunafika nyumbani, nimechoka, nasema sasa nipumzike. Mtoto wetu akatoboa jicho likatoboka, unanisikia? Maji akatoka na yashika hivi, namuuliza unaona? Akasema sioni kitu. Analia. Akili yangu ikaanza kuhangaika, nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, haujui namna tulivyolia, haujui namna tulivyohangaika, hujui namna tulivyopambana. Mtoto ameumia, tumetoka kanisani. Unajua unaweza kumwacha Mungu, unajua unaweza kuacha kumtumikia Mungu. Paulo na Sila baada ya kulitoa pepo, yule aliyekuwa amelituma pepo akaenda kwenye serikali. Kuna mahali ukisingiziwa unaweza ukatoka kirahisi, lakini kuna mahali ukisingiziwa kutoka sio rahisi, mpaka mbingu ziingilie kati.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Akawatengenezea uongo uliofanana na ukweli, uongo ambao huwezi kupata shahidi wa kukutetea kama Mungu atatokelezea. Kuna watu ni waovu, wanajua kutengeneza uongo mpaka mtu anaamini. Kuna watu ni waovu, wanajua kutengeneza uongo. Jamani, nimejionea kwa macho yangu, nimejionea kwa macho yangu. Kuna watu wanajua kutengeneza uongo, ni waovu kweli. Halafu bahati mbaya wanafuatwa na watu. Inatisha. Na hao wanamfuata, anaendelea kutumia uongo huo huo kuendelea kuwadanganya. Bahati mbaya maisha yao yote hawamsikii Mungu. Wamepumbazwa, wamefungwa macho, hawamsikii Mungu, hawamuoni Mungu. Paulo na Sila wakawekwa gerezani. Lakini ukisoma umetulia kuanzia mstari wa 16 inasema walipigwa vibaya sana. Inasema they were beaten severely.
Jesus, Jesus.
Wakavuliwa nguo, wakapigwa kwa kosa wakulitenda. Walikuwa wanamtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu wakagusa mahali shetani alikuwa hataki. Shetani akalipiza kisasi, wakapigwa, wakateswa, wakachukuliwa. Baada ya kupigwa wakawekwa gerezani, wakafungwa Minyororo, wakawekewa ulinzi wa juu, na yule mwangalia gereza akaambiwa waangalie kwa makini sana hawa, walinde sana hawa watu waovu. Wakaambiwa wao ni waovu. Unapomtumikia Mungu jiandae kuambiwa maneno, majina mbalimbali. Maana yake shetani anakuchukia, shetani hataki kuona unaenda mbele. Lakini tunasema tunasonga mbele, tunasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele kwa jina la Yesu, tutasonga mbele. Haleluya! Nimesema haleluya.
Jesus, Jesus.
Katika kufungwa kwao wakiwa gerezani, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila badala ya kulalamika na kupiga simu na kuambiana machungu yao, wakafanya mambo mawili. Unajua ni rahisi sana ukifanyiwa ubaya kutafuta mtu wa kumwelezea, na unaweza kukusanya wengi sana.
Kweli kabisa.
Tena wakati mwingine sisi wengine badala ya kuanza na Mungu kumwambia uchungu wako, unaanza na watu.
Kweli kabisa.
Watu hawawezi kukusaidia. Tena wengine anakusikiliza ili aende akatangaze.
Kweli kabisa.
Jifunze kutokuwa mwepesi kusema shida zako. Jua kumwambia mtu aliyejaa roho.
Jesus.
Leo tunafuatwa na watu ambao na wao bado wana hamu ya kufuata na wengine. Kwa hiyo akipata habari itakayompa watu wengine wamfuate, anaisema.
Kweli kabisa.
Narudia tena, tunafuatwa na watu ambao na wao wanataka kupata sifa, wafuatwe.
Kweli kabisa.
Wakipata habari ambayo itawapa watu wengi, wanaisema. Tujue kwanza na Mungu kwanza, halafu Mungu sasa atuambie tumwambie nani. Maana Mungu amejisazia watakatifu.
Jesus.
Mungu ana watakatifu.
Jesus.
Mungu ana waombaji.
Ay, ay, ay.
Mungu anawaficha siri. Mungu ana waombaji Bwana. Haleluya! Haleluya! Wakaanza na Mungu. Halafu unaweza ukaanza na Mungu. Sentensi ya kwanza, Mungu amenionea, Mungu amenisingizia, Mungu angalia. Malalamiko, malalamiko tangu mwanzo mpaka mwisho, malalamiko. Paulo na Sila wakafanya tofauti. Cha kwanza walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za huzuni. Soma, soma pale. Soma. Wakimwimbia nyimbo za, kama una mdomo mtamka, wakimwimbia Mungu nyimbo za, huku wafungwa
Sikiliza.
wakiwasikiliza. Wakabadilisha jela kuwa kamkutano kadogo ka Injili.
Hey.
Katikati ya machungu, katikati ya madonda. Walikuwa na madonda. Ukiendelea kusoma utaona walikuwa na madonda, walipigwa sana, walichubuliwa. Pamoja na machungu na kutokufungwa dawa, machungu na makovu na vidonda vinatoa maji. Wanaimba nyimbo za kusifu. Unasifuje wewe ukiwa na uchungu? Unasifuje wewe ukiwa una maumivu? Huwa kuna kiwango fulani cha kumjua Mungu. Ukifikia maumivu ya mwili huyasikilizi tena. Kuna kiwango fulani cha kumjua Mungu, ukikifikia husikilizi maumivu ya nje, maana unajua ni sehemu ya kutembea na Mungu. Haleluya!
Kweli kabisa.
Muda unanikimbia, nasikitika sana.
Come on, come on.
Paulo na Sila katika kuimba kwao na kusifu. Huu ni ule uimbaji usiokuwa na unafiki. Huu sio ule uimbaji, unajua. Ukijua unajiunga na kikundi cha kuimba ambacho kitakuwa kinaonekana duniani, huwezi kusubiri, una hamu, maana unataka ujulikane, unataka. Sasa hawa wenzetu walikuwa na kamkutano kadogo mahali ambapo hakuna mtu anajua.
Lifestyle.
Unanisikia?
Lifestyle.
Manake wao walikuwa wameshiba Mungu kiasi ambacho hawatafuti audience, hawatafuti sifa, hawatafuti kujulikana. Tena kumbuka, wanaimba huku wamevuliwa nguo. Unanisikia? Katikati ya kuimba, kwa sababu sauti zao zilikuwa zinatoka kwenye moyo uliomjua Mungu, zinatoka kwenye moyo unaompenda Mungu, zinatoka kwenye moyo unaomheshimu Mungu. Heshima ya mwanadamu inaanzia moyoni, sio nje. Nje unaweza ukatudanganya Bwana. Mungu anajuaga ndani, anaangaliaga ndani. Sifa zao na maombi yao yalikuwa yanatoka kwenye moyo safi. Biblia inasema katikati ya sifa ikaanza pakatikisika,
Jesus.
pakatikisika.
Come on, come on.
Halafu wakati vinatikisika, Mungu akawa anatikisa mengi, anatikisa viburi vya watu, anatikisa viburi na ujeuri wa watu, anatikisa ujeuri wa watu, vikatikisika, akatikisa, akatikisa waovu, akatikisa mpaka gereza mlango ukaachilia, mlango ukaachilia.
Jesus.
Anaitwa Mungu mvunja vifungo vya kibinadamu. Mwanadamu anaweza kufunga, lakini Mungu anavunja, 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 anavunja katika jina la Yesu. Yeyote atakaye kufunga mwaka huu kwa namna yote ile, Bwana avunje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi na vigelegele na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.
Pakatikisika, mlango wa gereza ukafunguka.
Hey.
Yule mlinzi
Kasha.
alipoona gereza mlango umefunguka, akajua na kwenda kuuawa, wametoroka wafungwa wote, wametoroka wafungwa wote. Lakini Biblia inasema Paulo na Sila wakamwambia yule yule mlinzi akachukua upanga ajiue, ajiue, kwa sababu wanajua watu wametoroka, wafungwa wametoroka. Paulo na Sila wakamwambia, usijiue, usijiue bado tupo, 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 tupo. Unajua kwa nini tupo? Mungu hajamaliza kazi yake, Mungu hajamaliza sifa zake, Mungu hajamaliza Bwana, bado tupo, bado tupo. Lazima kieleweke, sema lazima kieleweke, sema lazima kieleweke, sema lazima kieleweke. Hey, haleluya, haleluya. Wakamwambia tupo, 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 usijiue, usijiue, tupo. Mungu hajamaliza show.
Jesus, Jesus.
Sinema haijaisha bwana.
Marando.
Ukimjua Mungu akianza kuonyesha sinema unatulia, akianza kuonyesha sinema, akianza kukutetea unatulia, akianza kukutetea unatulia. Mungu Bwana ni kiboko, sema kiboko, sema kiboko. Haleluya.
Jesus.
Akamwambia usijiue, tupo wote, tupo, hamna aliyekimbia.
Jesus.
Akawahesabu, hakuamini.
Ndio.
Unaona raha ukikaa na watu ambao wanamuogopa Mungu, hata kama wewe ni mwovu, wao wanajijua, inabidi wewe uwafuate wao.
Hey. Ah, yeah.
Wakristo wa siku hizi akifanya urafiki na mwovu, yeye anabadilishwa na mwovu.
That's powerful, Pastor Donis. Aya, anabadilika. Aya.
Mule kwenye gereza kulikuwa na wafungwa wengine wasiomjua Mungu, wangeweza kukimbia,
Aya. Ni kweli kabisa.
lakini kwa sababu Paulo na Sila walikuwa pale, hawakuondoka.
Jesus.
Ukijua kutembea na Mungu, kila anayekusogelea lazima muogope Mungu wako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukijijua, ukijijua, ukijifahamu na nguvu ya Mungu juu ya maisha yako na anavyokupenda, anavyotaka kutembea na wewe, ukajielewa, usikubali mtu mwovu akakubadilisha. Simama na Mungu. Amesema atakushika mkono wake wa kuume, atakushika, atatembea na wewe. Haleluya. Paulo na Sila wakaambia wale wahuni wengine, tulieni, tulieni, haondoki mtu hapa, haondoki mtu hapa, kwa sababu sinema haijaisha. Yule mlinzi akasema, swali la kwanza kutoka mdomoni, nifanyeje na mimi nipate kuokoka? Haleluya, Makubwa kiasi ambacho wanaokufuata wakiona wanasema nifanyeje niwe kama wewe. Haleluya! Nimesema haleluya. Bwana mwaka huu lazima akutendee mambo makubwa mpaka watu wajiulize, unafanya nini wewe? Unasali wapi? Unaombea wapi wewe? Tunataka kuwa kama wewe. Haleluya! Haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele.
Jesus. Jesus.
Lazima akutendee mwaka huu.
Oh, Mashata.
Sema kitaeleweka. Tuwa sema kitaeleweka. Bado sema mwaka huu kitaeleweka. Piga Mungu makofi tena, vigelegele, vigelegele.
Hallelujah. My God, my God.
Biblia inasema akawachukua yule mlinzi, akawaacha wengine wote, akawachukua hawa ambao walikuwa wamepigwa sana, akawapeleka nyumbani kwake, akaanza kuwasafisha vidonda vyao. Pale ndio nikajua hata gerezani wanaimba na vidonda. Pale nikajua walikuwa wanamsifu Mungu na vidonda. Akaanza kuwafuta na kuwafuta, alafu anaanza kuwaza namna gani awaachilie waondoke zao. Anaanza kuwaza, anasema hawa sio waovu, kumbe hawa sio waovu, walisingiziwa. Kumbuka huyu ni mlinzi asiyejua mwanzilishi wa uongo.
Mama, mama.
Mwanzilishi wa uongo ni mwingine, lakini mwongo huwa anajua kuwadanganya wengi mpaka wasiojielewa wanafuata kumbo. Humu ndani na washirika wamerudi humu ndani baada ya kuwa wamedanganywa, wakakumbwa, alafu baadaye wakatulia, wakaangalia, wakasema kuna uongo hapa. Wakarudi, maana wanajua kuna Mungu hapa, kuna Mungu hapa. Mwaka huu katika jina la Yesu, mtu akikusingizia jambo, hata kama watu watamwamini, siku moja wagundue ni uongo katika jina la Yesu. Haleluya! Yule magistrate, yule hakimu aliyewahukumu wakae jela, wakati yule mlinzi anawasafisha vidonda, yule mkuu akatuma ujumbe kwa yule mlinzi, akasema waachie hao. Akasema waachie hao waende zao, hawana makosa. Walipigwa mijeledi kwenye watu wengi. Kiingereza nasema public. Walipigwa mbele za watu. Unapenda kumtumikia Mungu? Halo? Unapenda kumtumikia Mungu? Unafikiri ni suti peke yake? Eti kuna wakati Mungu anataka uaibishwe. Aibu inatoka kiburi. Kila kitu Mungu akiruhusu kwenye maisha yako kina kazi yake. Akaacha watumishi wake wakapigwa, wamevuliwa nguo hadharani. Kila mtu akajua waovu hao, wahuni hao. Watu walikuwa sio wahuni, watumishi wa Mungu. Sasa ukisoma Biblia umetulia. Yule mkuu akasema, anamwambia, akasema waache waondoke. Paulo alikuwa na ujasiri sio wa kawaida. Akasema hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on, hold on. Ulipokuwa unatuchafua ulifanya hadharani. Kwa nini unataka kutuachia kimya kimya? Haleluya! Haleluya! Nimesema haleluya. Ulipokuwa unatuchafua ulifanya hadharani. Kwa nini sasa unafanya chini chini? Watu wasijue kama wewe ndio mwovu. Watu wasijue kama wewe ndio mwovu. Ulitusingizia. Lazima tena urudi kule kule ukatangaze. Haleluya! Kila aliyekuaibisha, kila aliyekuaibisha, kila aliyekuaibisha mwaka huu yeye mwenyewe aende kutangaza kwamba wewe hauna makosa. Haleluya! Ni saa 8:01. Muda umeenda, simama. Pointi moja, nina pointi 15. Unasikia? Na pointi 15. Hii ni ya kwanza tu. Lakini huko mbele kuna utamu. Mungu msaada wako. Kuna destiny helpers Bwana amekupatia Bwana. Hey!
Ukisoma habari zao utafurahi. Usiogope mwaka huu kuna mabaya yatatokea. Sikiliza, mwaka huu kuna mabaya yatakuja mengine, lakini ukiingia tu na Mungu huyo aliyesema nitakushika, nitakushika nini? Akasema usiogope, nitatembea na wewe, nitakutia nini? Nguvu. Huyo Mungu aliyesema hivyo, mwaka huu unapoingia, hata ukisikia makelele, vita, sijui wanashika watu, wanakamata watu, sijui wanafanya, sijui ugonjwa huu, sijui hiki, sijui vaccine, usiogope. Yule Mungu aliyekuleta nchi hii, yule Mungu aliyekuleta nchi hii, yule Mungu aliyekupa watoto, yule Mungu aliyekupa mke mume, yule Mungu aliyekuponya na mengi, anasema usiogope, usiogope, nitakushika mkono wangu wa kuume. Mkono wa kuume sio mchezo, unakupa ujasiri. Mkono wa kuume sio mchezo, unakutia nguvu. Haleluya, haleluya. Mungu anataka mwaka huu ajidhihirishe kwako, ufurahi kufuata Mungu, hata marafiki zako watake kuwa kama wewe. Funika macho, tumwambie Mungu atusamehe mahali ambapo tuliteleza kama wanadamu. Tumwambie Mungu atusamehe mahali ambapo tuliteleza kama wanadamu, tukashindwa kujua kama amesema tusiogope. Yeye atatusaidia, yeye atatutia nguvu, yeye atatushika na mkono wake wa kuume. Lakini tukaogopa, hofu za maisha zikaja, tukaogopa. Hofu za kutishwa na watu zikaja, tukaogopa. Tumwambie Mungu atusamehe. Funika macho yako, inua mikono juu. Funika macho yako, inua mikono juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Imba kwa sauti. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Hebu fungua mdomo wako. Namwomba Elder Gladys aje kuomba, atuongoze kwenye maombi, atuongoze kwenye maombi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja afungue mdomo tuombe.
Haleluya. Uyamada
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru.
sokapalaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Asante kwa neno lako, mfalme wa mbinguni na duniani, ambalo mtumishi wako amesema nasi Baba.
kwa jina la Yesu,
Baba, tunakuamini wewe uliosema utatushika kwa mkono wa kuume, wewe uliosema utatutia nguvu, wewe uliosema ni Mungu wetu kwa wakati wa matatizo, tukipatwa na trouble, you be there with us, oh God, in the name of Jesus, my God, my King.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, utusamehe tulipoogopa, tunaomba utusaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tutakase Yesu, kwa jina la Yesu, tutakase Yesu, tusafishe Yesu, kwa jina
Tunatubu tena mchana wa leo, tunaomba tutakase kama pasta alivyosema tutubu mchana wa leo. Baba, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, ondoa pride ndani yetu, ondoa kiburi ndani yetu, ondoa katika jina la Yesu. Tunaomba moyo wako unyenyekevu mchana wa leo Baba, tunaomba ututakase Baba, Turn away from our work.
Hallelujah.
Tunaomba utakaso, utakaso wa ndani, utakaso wa kweli Baba.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tunaomba moyo nyenyekevu, ondoa mazoea ndani yetu, ondoa ujuaji ndani yetu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mungu mwema, weka fire yako ndani ya mioyo yetu.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Wewe uliyesema kwenye kitabu cha Yeremia, you put the fear in your heart, and the fear of God is not gonna depart from us.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Weka fear ndani yetu, tuogope, tuogope kazi yako, tukuogope zaidi ya chochote.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe unaweza kuua our soul your body.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo Baba, tunaomba tusaidie maneno haya aliyofundisha mtumishi wako, tuyashike na tuya practice.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
My God, my King, we depend on you.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu naombea kila saa, kila mmoja mahali hapa asiwepo kupotea, asiwepo kubackslide mwaka huu, Jumapili ya kwanza ya mwaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu mwema, tunaomba utuongoze, tunaomba kiu ya kuomba zaidi ndani yetu, kiu ya kusoma neno lako, kiu ya kutembea kwenye utakatifu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, tusaidie.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu, hatuwezi bila wewe, tunakuhitaji.
Hallelujah.
Holy Spirit of living God, take over, take control of our life.
Hallelujah. Oh ya mama mama mandarabo.
We can do nothing without your Holy Spirit.
Sekarababa mandaraba. Ikatalabasuya mandelebe.
We are not gonna do anything without you.
Sero mama mandarabo.
Without your Holy Spirit, we are nothing.
Soronda reba mandiabo.
We are nothing, oh God.
Rondo yo mandelebe abasukai.
We need you like never before.
Shatakapa yebe. Moranda mama mandarabo. Eko ya mandili ya bababaya.
Bila Roho wako hatuwezi.
Roro mama mama mandele ya.
Roho Mtakatifu tuwezeshe wote.
In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu pigania mwaka huu.
In the name of Jesus.
Tunakemea magonjwa, magonjwa ya COVID, aidha ya COVID tumeshindwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Magonjwa aina yote umeshindwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Wewe uliyesema there's nothing too hard to you, there's nothing impossible to you.
Hallelujah. Ndio.
Tunakutegemea wewe Baba 100% kama ulivyotusaidia siku zote za maisha yetu, basi mwaka huu we commit our life to you, we surrender to you.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. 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 Ndio.
Yesu, Yesu mwana wa Mungu, tunakutegemea, tushike mkono, tutie nguvu tena, nguvu ya kuomba, nguvu ya kufanya kazi yako, nguvu ya kusema neno lako, nguvu ya kuwitness wengine, kuwashare neno lako na wengine, ili wakujue Mungu mwema.
Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio Mfalme. Ndio Mungu wetu.
We dedicate everything to your holy hand.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Katika jina la Yesu, my God, my King, we thank you for who you are.
Katika jina la Yesu Kristo.
We appreciate you for another year, for another chance.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
We are not taking anything for granted, my God, my King.
Yes, God. In the name of Jesus.
Ah, ulisema tukushukuru kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, kwa kuwa unatuwishia mema.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
You always love us.
Kwa jina la Yesu.
You always wish us well.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
My God, my King.
Damu ya Yesu Kristo.
Remokosa oriakulimohosa.
Hallelujah. Asante Yesu.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tumpigie Mungu makofi, tumpigie Mungu makofi. Hallelujah. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, e Bwana, unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Mungu awabariki sana. Tukiwa bado tumesimama, napenda nikutie moyo tunapofikia mwisho wa ibada yetu. Napenda kuwashukuru wote ambao mmeweza kuwa nasi Facebook Live. Mungu awabariki sana. Natumaini neno hili litakutia moyo. Bado neno linaendelea, somo linaendelea. Ujue ya kwamba Mungu amekuumba kwa destiny yako. Wewe unanisikiliza hapa ndani ya chumba, hata wale wanatufuata Facebook, Mungu ametengeneza destiny ambayo lazima yeye kwanza akusaidie. Mungu hatakuacha, Mungu hata kulet down. Ni Mungu mwema sana. Mungu awabariki sana. Asanteni watu wa Facebook kujiunga nasi. Tutaonana tena kipindi kijacho. Amen.